Viongozi 9 wa CHADEMA akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe wanatarajia kuanza kujitetea kwa siku 3 mfululizo kuanzia Novemba 4, 5 na 8 mwaka huu 2019 katika kesi ya uchochezi inayowakabili mahakamani hapo. Hatua ya viongozi hao wanaokabiliwa na kesi ya jinai namba 112 ya mwaka 2018 inatokana na uamuzi mdogo uliotolewa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Katika uamuzi huo, viongozi hao wa CHADEMA wamewakilishwa na wakili Jeremia Mtobesya, Hekima Mwasipu, huku upande wa serikali ukiwakilishwa na wakili Faraja Nchimbi, Wankyo Simon na Salimu Msemo. Akitoa uamuzi huo, Hakimu Simba amesema wiki 3 zilizoombwa na upande wa utetezi ni nyingi, hivyo anawapatia wiki 2 ili waweze kuandaa washtakiwa waanze kujitetea kabla ya mashahidi wao. Hakimu Simba amesema mashahidi katika kesi hiyo mbali na washtakiwa ni wengi ambao ni zaidi ya 200, hivyo upande wa utetezi wanahitaji kupewa muda wa maandalizi. Amesema muda wa wiki 3 ulioombwa na upande wa utetezi, mahakama inaona huo muda ni mrefu, lakini kwa mazingira ya kesi na namba ya mashahidi iliyotajwa anawapatia muda wa wiki 2 ili waweze kujiandaa na utetezi. Pia Hakimu Simba amesema kuhusu kielelezo namba 5 ambacho ni video ya maandamano kilichoombwa na upande wa utetezi ili wataalamu wao wakichunguze, kwa sababu wasiwasi wao ni kuhaririwa, watatakiwa kupitia vifaa vya mahakama kama vilivyotumiwa na upande wa mashtaka. Pia amesema watakuwa chini ya usimamizi wa mtendaji wa mahakama ili kuangalia usalama wa jengo, vielelezo na vifaa vitakavyotumiwa, na kwamba upande wa utetezi utoe taarifa kwa mahakama sio chini ya siku 3 ili maandalizi yafanyike. Katika nukuu yake, Hakimu Simba amesema kutokana na wingi wa mashahidi hakuna namna kusikiliza kesi hii mfululizo, ni lazima isikilizwe mfululizo. Itaanza Novemba 4, 5 na 8 mwaka huu 2019. Hatua hiyo imefikiwa baada ya Oktoba 18 mwaka huu wakili wa utetezi Peter Kibatala kuomba wapatiwe muda wa wiki 3 ili waweze kuandaa washtakiwa na mashahidi wao kwa utetezi. Katika kesi hiyo, mbali ya Mbowe, washtakiwa wengine ni naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Wengine ni mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari mosi na 16, 2018 jijini Dar es Salaam. Kwa update zaidi na story kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripoti yako nguvu Mikandaba.